Je, ni hatua gani unachukua kwa kuku wa mayai na wanyama wakati wa baridi? Habari mwanafamilia wa Kuku Chapchap. Leo tunaenda kujifunza somo letu lingine la nini ufanye kwa kuku wa mayai na wanyama wakati wa baridi. Tumepokea ripoti nyingi sana za kuku kushusha kiwango cha utagaji kikubwa msimu huu wa baridi, wanaotumia vyakula vya viwandani pia na wale wanaojitengenezea wenyewe. Nafikiri baridi inasababisha broiler kukua taratibu kipindi hiki cha baridi. Je, huwa unapambanaje na hali hii kuepuka hasara msimu huu wa baridi? Kwanza kabisa, ni nini hutokea kipindi cha baridi? Mwili wa mnyama mwenye damu moto huhitaji joto kuweka sawa kiwango cha joto la mwili. Hivyo hivyo kwa kuku, huhitaji kiwango cha joto la ziada kipindi hiki cha baridi kukidhi joto la mwili kwa nyuzi joto 40 centigrade. Kabla ya kuendelea, kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa wafugaji wengine. Je, unapambanaje na hali hii? Ungana nami Olivia Pascal kwenye somo letu la nini ufanye kwa kuku wa mayai na wanyama wakati huu wa baridi. Kumbuka, kuku wa nyama au wa mayai anahitaji energy ama wanga kwa ajili ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni production ama uzalishaji, na kitu cha pili ni maintenance ama kulinda mwili. Hivyo basi, chakula anachokula kuku kinagawanyika sehemu hizo mbili. Wakati wa baridi, kuku anahitaji kiwango kikubwa cha chakula kujilinda na kuzalisha joto la mwili, na kinachobaki ndicho hutumika kutengenezea yai au mnyama. Ikumbukwe, kiwango cha chakula ulichokuwa unalisha wakati wa joto ndicho utakacholisha wakati wa baridi. Hivyo basi, ni lazima mayai yatapungua au ukuaji utapungua kutengenezwa kwa chakula kingine ili kizalishwe kiwango kikubwa cha joto. Utagaji au ukuaji hupungua sana msimu wa baridi kama hautakuwa unajua mbinu za kupunguza hali hii. Kitaalam, kuku anapofika kuanza kutaga na kufikia 5%, unaanza kuongeza chakula kwa kiwango cha uzalishaji. Somo hili ni gumu kidogo, litafuata siku za mbele. Sasa basi, kupunguza adha hii, unatakiwa kitaalam uongeze kiwango cha chakula kwenye gramu ulizokuwa unalisha kwa siku. Unaruhusiwa kuongeza kuanzia gramu 3 hadi 5 kwa wiki. Hii itasaidia kuongeza kiwango cha energy kwenda kuzalisha yai. Pindi joto litakaporejea, unashauriwa kupunguza kiwango cha chakula gramu 1 kila siku katika zile za ziada ulizoongeza mpaka kufikia kiwango ulichokuwa unalisha awali. Hii itasaidia kwa sehemu kupunguza adha, kushuka kwa mayai au kusimama kabisa kutaga. Hili swala la uongezekaji wa chakula, utendaji kazi wake hutofautiana kulingana na umri wa kuku, na inaruhusiwa chakula cha ziada kiongezwe asubuhi. Mbinu zingine zinazopendekezwa au zilizoshauriwa na wafugaji wengine: waongezee kiwango cha mahindi mazima au parazi yenye punje kubwa. Mahindi huongeza kiwango cha energy kwa kuku wa mayai. Mwanga wa masaa 16, yani masaa 12 ya jua, na uwashe taa saa 12 jioni na kuizima saa 4 usiku kwa kuku wa mayai. Weka maturubai ya kuning'iniza kuzuia upepo wa baridi kuingia sana bandani. Usizibe sana hewa iweze kuingia na kutoka nyakati za usiku. Wengine wamesema wamekuwa wakiweka chanzo cha joto nyakati za usiku angalau kupunguza baridi bandani. Hii pia nimefanya na imesaidia. Randa ziwe kavu ili miguu na mwili vilale sehemu ambayo sio ya baridi sana au iliyolowana. Msimu wa baridi tumia randa nyingi zaidi. Wawekee egg boosters, formula mara kwa mara, bila kusahau vitamins kwa layers. Na kwa broiler wawekee vitamins, boosters na kadhalika. Nadhani kwa sehemu nimejitahidi kusaidia pia kukusanya maoni ya wafugaji wengine wa kuku wa mayai na wanyama. Kumbuka, ukiona jitihada zote zinagonga mwamba, badilisha chakula pia. Kitu kimoja napenda mwelewe, imenitokea kiu na nia ya dhati sisi kama kampuni ya kusaidia ufugaji na wafugaji wa kuku kwa taaluma tulionayo bila kuibana. Bila kusahau, vifaranga vya broiler wa siku na mwezi mmoja wanapatikana. Tupigie kwenye namba zinazopita hapo chini kuwahi kuweka oda yako mapema.
Mpaka hapo tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu akubariki.